Angalia Wanaharakati TV, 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 TV.
Ifahamu historia ya vurugu nchini Congo DRC. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Huyu bwana aliyekaa chini, mkono mmoja shavuni na mwingine umeshika tumboni akiangalia kiganja cha mkono na kipande cha mguu wa binti yake vilivyokatwa na kutupwa mbele yake kwa sababu hakwenda kuvuna mpira. Ni mzee Nsala wa Kongo ya Ubelgiji. Baada ya binti yake kuuawa, askari hao wenye roho za kishetani walimuua mke wa Nsala pia na kisha kumla na mabaki ya mifupa kuikabidhi kwa mzee huyu. Imagine, alikuwa mke, sasa ni mifupa ndani ya kifurushi. Hii inaniuma sana ujue. Sijui wewe jamaa yangu unaichukuliaje? Unaweza dhani ndoto, kumbe ni ukweli kutoka Kongo enzi za utawala wa King Leopold wa pili wa Ubelgiji. Aliifanya Kongo mali yake. Akatumia utajiri wa nchi kuua wenye nchi kwa manufaa ya Ubelgiji na Ulaya. Aliua nusu ya Wakongo wote. Kongo sasa iko kama nyama ya mbuzi. Kuila lazima uwe na kisu kikali. Huna mabomu, risasi na vifaru. Kongo huchimbi madini. Kongo hukati magogo. Kongo hupati nyama za pori. Sana sana utakula miti shamba na matunda kama ngedere. Prince Henry wa Ureno, mvumbuzi wa biashara utumwa katika ukanda wa bahari ya Atlantic, ndo chanzo cha vurugu za Kongo. Mwaka 1415, yeye Prince na baba yake King John wa kwanza walivamia miji ya Suta na Morocco ili kujua meli zilizobeba dhahabu kuja katika miji hiyo zilitoka wapi. Wakaambiwa zilitoka katika nchi za Kiislamu, ukanda wa Afrika Magharibi kule. Enzi hizo Waislamu hao ni matajiri kishenzi. Hata yule tajiri wa dunia, Mansa Musa, alitokea ukanda huo. Hadi leo hakuna aliyempiku duniani. Henry akaandaa mkakati wa kupora utajiri wa Waislamu hao kwa kutumia dini ya samehe saba mara sabini, yaani Ukristo. Akapeleka wapelelezi kuzichunguza nchi hizo. Ni kupitia upelelezi huo, Ureno ikajikuta imefika sehemu ambazo nchi za Ulaya hawakuzijua. Hapo awali, wazungu waliamini dunia iliishia pale Cape of Bojada, yaani rasa vitisho. Iko pale Morocco. Paliitwa rasa vitisho kwa sababu meli zilipotelea hapo kwa sababu ya kasi ya maji. Wazungu wakasema kuna uchawi. Walikuwa wajinga kama nyetu. Yaani kasi ya maji walisema ni uchawi. Basi bwana, mwaka 1434, baharia Gil Eanes alijitosa kuvuka rasi hiyo na kuibukia upande wa pili wa Afrika, akaikanyaga ardhi ya Morocco. Kisha akarudi kumpasha habari mfalme kwamba wamegundua njia rahisi ya kuivuka rasi hiyo hatari. Walioyakuta Afrika yaliwashangaza sana. Kwanza walikuta watu wazuri, tofauti na uongo wa Padri Ranulph Higden, ati Afrika ilikuwa na watu wenye jicho moja na ndege wakubwa wanaoweza kupaa na tembo angani. Fiksi hizi zilichangia Waafrika tuonekane madude fulani hivi amazing katika sekta ya utalii. Tafuta kitabu cha King Leopold's Ghost, A Story of Greed, Terror and Heroism in Colonial Africa, kilichoandikwa na Adam Hochschild, usome mwenyewe. Hutuamini. Mwaka 1460, Henry alifariki dunia na shughuli za upelelezi kusimama. Mwaka 1481, Mfalme John wa pili alivyoingia kuitawala Ureno, alianza kazi kwa kurejea mazuri yaliyofanywa na watangulizi wake na kuyaendeleza kwa sababu aliamini mawazo mazuri hayafi. Wanakufa wenye nayo. Sisi Afrika wenye mawazo mazuri wanakufa nayo, ndo maana kiongozi akiingia madarakani anaanza upya akiamini waliomtangulia hawakuwa na akili. Wakati maendeleo ni kupokezana kijiti. Mfalme John wa pili alimtumia mpelelezi Diego Cao kuanzia pale alikoishia Prince Henry mwaka 1482. Diego Cao akafika chanzo cha mto Kongo. Akaweka alama na kujigamba ati yeye ndo amegundua mto Kongo. Yaani ni sawa na mgeni amekuja nyumbani kwako, akafungua friji na kusema yeye ndo amegundua soda zilizomo humo na hivi ni za kwake. Ukimbishia anakutwanga. Baada ya kuweka alama, Diogo akarudi Ureno kumpasha habari mfalme.
Mfalme akampongeza kwa vinono na kumtaka arudi tena kuendelea na upelelezi hadi aizunguke Afrika yote. Diogo akafika mpaka Namibia na kutangaza amefika Afrika Kusini. Mfalme hakuamini. Akamwagiza Bartolomeo Diaz kuhakikisha. Diaz akagundua Diogo alifika Namibia kadhani ndo South. Bartolomeo Diaz akalisongesha hadi akafika Cape of Good Hope mwaka 1488. Leo hii panaitwa Cape Town. Baada ya ziara ya Diogo, meli za wafanyabiashara kutoka Ureno zilianza kuingia katika ufalme wa Kongo kufanya biashara na Wakongo. Awali Wakongo walifurahi kufanya biashara na wageni kwa sababu mahusiano hayo yalifungua soko kwa bidhaa zao na wao walipata bidhaa mpya kutoka Ulaya. Miaka michache baadaye, wafanyabiashara hao wakasema Kongo haiwezi kusupply gold, copper na rasilimali nyingine walizohitaji. Ikabidi waanzishe mashamba ya mpira na biashara ya utumwa. Soko la watumwa lilivyokolea, Waafrika wenyewe walianza kukamata Waafrika wenzao na kwenda kuwauza kwa wazungu. Ndo maana hadi leo maniga wa Marekani wanatuchukia sana kwamba babu zetu walikuwa masnichi. Mwaka 1526, Mfalme Mvemba Nzinga, maarufu kama King Afonso, ilibidi amwandikie barua mfalme wa Ureno kuhusu madhara ya utumwa kwenye ufalme wake na kumwomba asitishe kabisa maana watu wanakwisha. Mreno hakumsikiliza na kwanza ndo kasi kaongezeka. Mataifa ya Ufaransa, Uingereza na Wadachi wakaingia Kongo kama mvua kuvuna watumwa kwa ajili ya mashamba yao. Walipelekwa hadi watumwa 15,000 kwa mwaka kutoka Kongo na hawakurudi tena. Waliwapenda watumwa kutoka Kongo kwa sababu walikuwa imara na walistahimili magonjwa. Kinga zao zilikuwa juu, pamoja na kuliwa na mbungo kwenye misitu ya Kongo. Wazungu walivyoona wameshanufaika na biashara hiyo ya utumwa, waliamua kuipiga marufuku kwa komoa Waarabu. King Leopold wa pili ndo akaamua kwenda kuzuia utumwa na kupromoti ustaarabu Afrika. Iliitwa Association of the Congo. Marekani na Ulaya zikamunga mkono na kumpatia misaada. Kumbe ilikuwa janja kuikalia Kongo. Ni baada ya kuikosa Ufilipino. Lakini pia aliamini kutawala koloni Afrika ni kazi rahisi maana kiongozi wa Afrika ukimuonga pombe anakuzia nchi. Tofauti ya mzungu na wewe ni kwamba mzungu anadanganya ili kuiba. Wewe unaudanganya mchepuko ili ukuibie. Ingawa mbele za Mungu nyote ni washenzi. Leopold alimwajiri Morton Stanley, mpelelezi maarufu na wa muda mrefu kwa malipo ya paundi 1,000 kwa mwaka, ili amsaidie kuipima ardhi yote ya Kongo na kisha kuinunua. Stanley alipewa walinzi wenye silaha za moto na aliambiwa atumie kila njia kuhakikisha machifu wa Kongo wanatoa nchi. Machifu 400 wakasaini mkataba wa kuuza nchi yao. Mkataba wenyewe uliandikwa Kifaransa. Leopold baada ya kukusanya saidi za machifu, akaenda na mkataba wake Berlin Conference. Mkutano ukaridhia Kongo isiguswe ni mali ya mtu. King Leopold akapewa nchi na kubadilisha jina la nchi na kuitwa Congo Free State. Akaimiliki nchi kama mali yake binafsi na kutenda dhambi zote. Aliendesha nchi kwa nguvu na ukatili wa kutisha. Mwanzo Leopold au Leopold aliona pembe za ndovu kama biashara iliyolipa, lakini mazingira yalipokuwa magumu kupata pembe hizo, alihamia kwenye biashara ya mpira. Alianzisha jeshi la Force Publique kusimamia uvunaji wa mpira. Watu walishinda maporini kuvuna mpira bila malipo yoyote kwa sababu nchi ilishauzwa na wao walilipa kodi kwa kufanya kazi ngumu. Maskini ya Mungu, hata hawakujua kama nchi yao iliuzwa kitambo. Watu walikwea miti na walidondoka na kufa walizikwa chini ya miti. Kila mtu alipangiwa kiasi cha mpira alichotakiwa kuvuna kwa siku, hukufikisha, adhabu ilikuwa kukatwa mikono ili kuwatisha waliokuwa na mpango wa kutegea. Lakini pia kwa kijiji ambacho hakikufikisha lengo, basi watu wake walikatwa na kuzijazilizia sehemu iliyopungua. Wanaume waliotegea wake zao walikamatwa na kuwekwa bondi hadi walipokamilisha kazi. Kuwakomboa walitakiwa kulipa mbuzi. Maisha nchini Kongo yakakosa ladha. Nusu ya Wakongo walikufa katika utawala wa Leopold ambaye hakuwahi kufika Kongo kipindi hicho cha utawala wake. Aliamini kule ni mashambani.
Kazi walifanya maafisa wake. Ushenzi wa Leopold au Leopold ukaanza kutangazwa kwenye media. Bunge la Ubelgiji likaingilia kati kwa kumlazimisha Leopold au Leopold awauzie Kongo kuwa mali ya nchi. Jamaa kauza. Kuanzia mwaka 1908 mpaka mwaka 1960, Kongo ikawa mali ya Ubelgiji. Miaka 1920, vuguvugu la kudai haki likaanza. Wakongo wakaanza kususia makanisa majambazi na kujiunga kwenye makanisa yaliyoanzishwa na weusi wenzao. Wengi walijiunga na dini ya Simon Kimbangu. Kimbangu alikuwa kiongozi wa dini kutoka Kongo. Akajinasibu kwamba yeye ndo yule mfuasi aliyetumwa na Yesu kupitia Yohana 14 mstari wa 17 mpaka 18. Dini yake inaitwa Kimbanguism. Alikuwa katekista wa kanisa la Baptist kwa muda mrefu kabla hajaanzisha kanisa lake. Huyu bwana aliponya wagonjwa, alifufua wafu na kutabiri yajayo. Huduma yake ilipata wafuasi wengi sana hadi kutishia mamlaka za Ubelgiji. Wafuasi wa madhehebu ya Waprotestanti na Katoliki walipendekeza Simon Kimbangu akamatwe. Tarehe 6 Juni mwaka 1921. Mkutano wake ulivamiwa na wafuasi wake kukamatwa, lakini yeye na mtoto wake Charles walitorokea porini. Huduma yake iliendelea kwa uficho. Hata hivyo, mwezi Septemba aliamua kujitokeza. Alikamatwa na kupelekwa kwenye mahakama ya kijeshi na kukutwa na kosa la kuhatarisha ulinzi na amani ya nchi. Hakupewa nafasi ya kusikilizwa. Oktoba 3 alihukumiwa kifo. Lakini alibadilishiwa adhabu kwa kifungo cha maisha na viboko 120 kwa siku. Alifia gerezani tarehe 12 Oktoba mwaka 1951 baada ya kuteseka jela kwa miaka 30. Tangu Simon Kimbangu alipofariki, harakati zake zilipamba moto. Alliance de Bakongo chini ya Joseph Kasavubu na Mouvement National Congolais chini ya Patrice Lumumba zilianzishwa kudai uhuru. Wabelgiji walijaribu kuchelewesha harakati hizo, lakini baada ya kutambua mziki wa kina Lumumba, serikali ya Ubelgiji ilitangaza uchaguzi kufanyika Januari mwaka 1960 na miezi 6 baadaye wakoloni kukabidhi nchi. Chama cha Patrice Lumumba MNC kilishinda kwa kura nyingi, Lumumba akawa waziri mkuu na Kasavubu kuwa rais wa kwanza. Wakati wa sherehe za uhuru wa Kongo hiyo 30 Juni mwaka 1960, Mfalme Baudouin wa Ubelgiji alimsifia sana babu yake Mfalme Leopold wa pili kwa kuijenga Kongo. Kaijenga Kongo au kaipora? Aliongea upupu tu na wananchi wakampigia makofi kwa sababu maskini wengi huwa hawajui walitendalo. Ni kama chizi, maana jana na leo havina tofauti. Haiwezekani kabisa. Mtu aliyeua nusu ya Wakongo na kuwakata ndugu zenu mikono apigiwe makofi. Mfalme aliendelea kutoa masharti, akiwataka viongozi wapya kutofanya mabadiliko yoyote mpaka hapo Ubelgiji itakapojiridhisha kwamba wanaweza kujisimamia na hivyo wataendelea kupokea ushauri kutoka Ubelgiji na si vinginevyo. Joseph Kasavubu, rais wa kwanza wa Kongo, alimpongeza mfalme kwa hotuba nzuri na kuahidi kuyafanyia kazi. Lumumba hakufurahishwa na uhuru elekezi. Alisimamia na kutoa hotuba iliyojaa pilipili. Tulizoea matusi, dhihaka na vipigo asubuhi, mchana na usiku kwa sababu sisi ni watu weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa kwa sheria zilizopendelea mabeberu na kuwabagua weusi. Basi bwana, baada ya kuwatemea pilipili wazungu, Lumumba alikwenda kukaa kwenye kiti chake huku akihema, na alipopita mbele ya mfalme wa Ubelgiji alimwambia, "Sisi sio nyani wenu tena." Maneno hayo yalimgharimu kifo. Waungwana wakasema, ni bora Lumumba angesikilizia kwanza, maana sio kila ukweli utakuweka huru, mwingine utakutia matatani, aliimba Lucky Dube. Lumumba aliuawa huko Katanga, Januari 17 mwaka 1961 na kuzikwa. Siku iliyofuatia mwili wake ulifukuliwa, ukakatwakatwa vipande na kuyeyushwa kwenye tindikali. Lumumba akapotea katika uso dunia. Kilichomuua Lumumba ni tisho lake la kuifanya Kongo kwa nchi ya communist. William Galuki, jasusi la CIA, baada ya kufanikisha kuuawa kwa Lumumba nchini Kongo, Alihamishiwa Zanzibar kumua Abdurrahman Babu na kundi lake la wakomunist. Mwaka 1969, Rais Kasavubu naye alifariki dunia. Alifariki April mwaka 1969 na kumwachia nchi Mobutu. Mobutu akaanza yake, akabadilisha majina ya mikoa. Leopoldville ikaitwa Kinshasa, Stanleyville ikaitwa Kisangani, Elizabethville ikaitwa Lubumbashi, na Kogulatville ikaitwa Mbandaka. Na mwaka 71 ikabadilishwa jina la nchi kwa Zaire na mto Kongo ukaitwa mto Zaire. Mobutu akatajirika, nchi kafilisika sana. Alitumia muda mwingi kula bata na alikula kweli kweli. Mobutu alipendwa sana na nchi za magharibi. Hata hivyo ukomunist ulivyoanguka duniani, jamaa wakamtupa kama maganda ya ndizi. Mambo yake yakachacha kabisa baada ya Rwanda genocide. Ilikuwa hivi mara baada ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994, Zaire ilijikuta katika mgogoro na Rwanda baada ya wapiganaji wa Kihutu Interahamwe kukimbilia mashariki ya Zaire na kutumia makambi ya wakimbizi kama base ya kuivamia Rwanda. Lakini pia walishirikiana na jeshi la Zaire kuanzisha kampeni ya kuwashambulia Wakongomani wenye asili ya Kitusi, Wanyamulenge. Hali ya uhasama kati ya nchi hizi mbili ikawa kubwa, hadi kurushiana risasi ile Septemba mpaka Oktoba mwaka 1996. Na huo ndo ukawa mwanzo wa vita ya kwanza ya Kongo. Katika vita hiyo, Rwanda na Uganda walishirikiana kuwakomboa ndugu zao Watusi kwa kuanzisha FDL na kumtafuta mtu mwenye asili ya Kongo ili awe mwamvuli wa kumpindua Mobutu na kuandaa kanani ya Watusi wote Afrika. Wakampata Laurent Kabila. Miaka ya nyuma Laurent Kabila alikutana na Yoweri Museveni Kampala kabla Museveni hajawa rais wa Uganda, lakini pia walisoma wote. Baadaye, Nyerere na Museveni walimtambulisha Kabila kwa Kagame kipindi hicho na yeye hajawa rais. Nyerere alimfahamu sana Kabila kwa sababu Kabila alikuwa mfanyabiashara wa madini na magogo Tanzania kwa muda mrefu. Sasa haya mahusiano ya watu hawa yalikuja kuwa ya msingi sana miaka ya 90 kipindi Rwanda na Uganda wanatafuta mkongomani watakayemtumia kutimiza lengo lao. Ndo wakamkumbuka Laurent Kabila na kisha kumpachika wenyekiti kusimamia ile alliance yani FDL. Rwanda na Uganda wakampa sapoti Kabila. Mobutu akapinduliwa. Kabila akaingia ikulu. Mwaka mmoja baada ya kuingia ikulu, Rais Kabila alikiuka makubaliano ya waliomweka madarakani kwa sababu siasa ni mchezo mchafu. Makubaliano yenyewe ilikuwa baada ya Kabila kuwa rais, alitakiwa kuruhusu mikoa miwili ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kuwa makazi ya Watusi kutoka Rwanda, Burundi, Uganda, Somalia, Ethiopia, Eritrea na Tanzania. Jamaa alivyokalia ikulu akasema makubaliano hayo ni makubaliano ya porini na kwamba yeye hakuwa na madaraka ya kuuza nchi. Alisema hakatai kuwepo kwa mkataba wa Lemera kama ulivyoitwa, lakini alitaka hilo lipelekwe kwa wananchi kupitia bunge ili wananchi wenyewe waamue. Kisha akatangaza kuwaondoa washauri wake wote wa kijeshi kutoka Rwanda na Uganda waliomweka madarakani. Kitendo hicho cha kuwaondosha washauri hao kilifuatia na machafuko nchini humo, kwani jamii ya Watusi walianza kuwashughulikia. Hali hiyo ilizifanya nchi za Rwanda, Burundi na Uganda kuishambulia Kongo kwa gia ya kuwalinda watu wa jamii ya Kitusi. Tarehe 18 Januari mwaka 2001, Rais Kabila aliuawa na mmoja wa walinzi wake Rashid Muzele. Tarehe 26 Januari mwaka 2001, Joseph Kabila aliteuliwa na baadaye kuchaguliwa kuwa rais wa DRC. Tangu kuuawa kwa Rais Kabila, vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa viliingia nchini na hadi leo bado vipo na vita haiishi. Kongo haitawaliki. Kongo haitawaliki. Wakati ni sasa. Kwa sasa Kongo ni nchi pekee yenye vikundi vya waasi zaidi ya 11. Jiulize, hivi vikundi vinafadhiliwa na nani? Kwani muda wote vipo vitani. Machafuko ya mauaji ya kutisha kwa raia, ubakaji katika majimbo ya Kivu Kusini, Orientale na Kivu Kaskazini.
Kongo, kuna makabila zaidi ya 500, makubwa yakiwa ni Wakongoman, Wakasai na Washinwa, na wanazungumza Lingala. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Angalia Wanaharakati.